Walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Tunaanza kwa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye sifa kamilifu, muumbaji wa mbingu na ardhi, na tunamsalia mtume wake Muhammadi, tukitaka sala na salamu zimwendee mja huyo na ziwaendee wake zake, ali zake na Waislamu wote kwa ujumla watakaomfuata mtume hadi kitakaposimama kiyama, tukimuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuweke miongoni mwa wale ambao watakaomfuata mtume kwa wema. Hili ni darasa la saba tukizungumzia kuhusu maisha ya Mariamu na mwanaye Isa alayhima salam. Kwenye darasa la leo tunasoma Al-Azra'u Sayyidatu Nisa'il Alamin, Bikira Maria. Mariamu ni mwanamke bora katika wanawake wa kilimwengu. Kasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa idh qalatil malaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin. Kama tulivyosema aya hii siku ya jana kwenye darasa, malaika wamesema kumwambia Mariamu, Allah amekuteua na akakutahirisha, kisha akakuteua mara nyingine kuwa wewe ndiye uliyekuwa juu katika wanawake wa ulimwengu. Tara man hiya sahibatu hadha al-istifa wa dhaka takrim, huyu ambaye anayesifika kwa kuteuliwa na kupewa takrima ya namna hii ya kufadhilishwa ni mtu wa aina gani? Man hiya sayyidatu Maryam. Maryam kweli tukitaka kumtizama undani wake tutakutana yeye ni mwanamke wa aina ipi? Tilka allati istafaha rabb ala nisa'il alamin, huyu mwanamke ambaye kila mara tunaambiwa ya kwamba ameteuliwa akatukuzwa, na hakuteuliwa na yoyote wala kutukuzwa na yoyote isipokuwa aliyemteua ni Mola ambaye aliumba mbingu na ardhi. Huyu Mungu ambaye anajua viumbe vyake vyote amemchukua mwanamke mmoja akasema, huyu ndiye nimemteua kuwa ni mama mwenye hadhi ya juu katika wanawake wa ulimwengu. Jaalaha min khiyari nisai, alimfanya kwamba huyu mwanamke ni katika wanawake bora, bali ni bora kuliko wanawake wengine. Rajahatu aqli Maryam, akili ya Mariamu ni jambo ambalo lisilokuwa la kawaida, si kama akili ya wanawake wengine, na vile vile ni akili ambayo imepita ukubwa na maarifa ya akili ya wanaume wengi. Na haya ameyasema Mtume wa Mungu, laqad shahida Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama lisayidati Maryam bikamaliha wa rajahati aqliha. Mtume wa Mungu Muhammadi, sala na salamu ziwe juu yake, amekiri kwa maneno yake kwamba Mariamu ni mwanamke amekamilika. Mariamu akili yake ni akili iliyokuwa ya juu kabisa. Amesema kamula mina rijali kathir, wamekamilika wanaume wengi. Walam yakmul mina nisai illa Asiya imraatu Firaun wa Maryam ibnata Imran. Wamekamilika wanaume wengi, lakini katika wanawake hawakukamilika isipokuwa wanawake wachache. Kisha katika hadithi hii akamtaja Asia mke wa Firauni, kisha akamtaja Mariamu mama yake na Isa. Kisha akamalizia kwa kusema wa anna fadla Aisha ala nisai kafadli tharidi ala sairi taam. Na ama tukimzungumzia Aisha kumlinganisha na wanawake wengine ni mbora kama jinsi chakula ambacho kinachoitwa tharid ni bora kwenye vyakula vingine. Hiki ni chakula ambacho kimechanganyika nyama na vinginevyo, namna kinavyofadhilishwa na watu katika matumizi, ndivyo jinsi Aisha anafadhilishwa mbele ya wanawake wengine. Hadithi hii ameipokea Imamu Bukhari. Qala an-Nawawi, akasema Imamu Nawawi, lafdhatul kamali tutlaqu ala tamami shay'i wa tanahihi fi babihi, pindi panapokuja neno kukamilika inamaanisha ya kwamba hiki ambacho kinachozungumzwa ya kwamba kimekamilika kiko kimefikia daraja ya juu kabisa katika huo mlango. Kwa hiyo tukizungumza wanawake tukasema ya kwamba yuko mwanamke amekamilika, ni kwamba yeye amefikia daraja ya kuwazidia wanawake wote kiukamilifu. Walmuradu huna atanahi fi jamii alfadaili wa khisali albirri wattaqwa. Akaendelea Imamu Nawawi akizungumza huku kukamilika kulikokusudiwa kunakozungumziwa hawa wanawake ambao wamesifiwa kwamba wamekamilika, ni kwamba fadhila zao ziko juu, uchamungu wao uko juu, wema wao uko juu, maana yake wako kwenye top. Kwa hiyo pindi anapozungumzwa Mariamu, akili yake ni akili sio ya kawaida, iko juu. Uchamungu wake ni uchamungu sio wa kawaida, uko juu. Kufanya kwake wema ni kufanya kwa wema kuliko kuwa kwa juu. Utiifu kwa Mola wake ni utiifu uliokuwa wa daraja ya juu. Maana yake si mwanamke ambaye anaweza akapimanishwa na yoyote katika wanawake. Faqad kamala aqlu Maryam, akili ya Maryamu imekamilika. Lianna Allaha ajra laha khariqatan fi wiradatiha biisa. Kwa nini? Sababu Mungu amefanya jambo la kimuujiza kwa yeye kuweza kumzaa Isa bila kuwepo na baba. Wawajahati qaumaha bidhalika, na kwa ajili ya tokeo hili la kumzaa mtoto asiyekuwa na baba, watu ambao waliokuwa katika kijiji alichokuwemo alipambana nao, akawa na ujasiri wa kuweza kujitetea kwamba hakufanya uzinzi na huyu mtoto amempata kimaajabu kweli, lakini ni mtoto ambaye hakumpata katika njia za haramu. Kwa hiyo huyu Mariam akili yake imekamilika kwa sababu licha ya kupewa mtihani wa kuwa na mtoto asokuwa na baba, ameweza kupambana na watu wa taifa lake kuweza kuwakinaisha ya kwamba hili lililofanyika kwake ni tokeo ambalo Mungu ametaka. Wakamula aqlu Asiyati imraati Firaun, vile vile akili ya Asia kama alivyoweza kusema Mtume wa Mwenyezi Mungu imekamilika. Huyu Asia ni nani? Ni mke wa Firauni. Liannaha ikhtarat al-imana billahi, kwa sababu alichagua imani ya kumwamini Mungu mmoja wa pekee ambaye asiyekuwa na mshirika katika uungu wake. Raghma annaha imraatu li'azami hakimi, japokuwa mme wa Asia alikuwa ni bwana mwenye kuwa na heshima, bali zaidi ya hapo aliweza kujigamba kwamba yeye ni Mungu. Alikuwa anawatawala watu na watu wote wanamnyenyekea, lakini Asia hakumnyenyekea kama Mungu. Alizungumza ya kwamba yuko Mungu mwingine kinyume na wewe, Mungu ambaye ameniumba mimi na akakuumba wewe, Mungu ambaye ameniumba mimi na akawaumba hawa ambao unaotawala, Mungu ambaye amewaumba hawa ambao wanaokufanya kwamba wewe ni Mungu. Nyinyi wote ni waja wa Mungu, wewe si Mungu. Mungu wa kweli ni yule ambaye ameumba mbingu na ardhi na vinavyopatikana ndani yake. Kwa hiyo Asia Akili yake ni timamu kwa sababu alijua ukweli na akaamua kuufata licha ya mateso ambayo aliyoweza kupewa. Huyu bwana Firauni, mume wa Asia, iddaa al-uluhiyya wa rububiyya, alidai ya kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndiye mwenye kuruzuku na mengineyo. Kwa hiyo hawa wanawake wawili wakawa wamewekwa kuwa na daraja ya juu kwa sababu wamepewa mtihani. Mmoja amemzaa mtoto asokuwa na baba, na huyu mtoto akamkadimisha kwenye watu wake na akapambana ili kuwakubalisha ya kwamba huyu ni mtoto ambaye amezaliwa kwa uwezo wa Mungu, si mtoto ametoka katika uzinzi. Na Asia na yeye akawa amepambana na Jabari ambaye aliwalazimisha watu waweze kumwabudu kama Mungu na hali ya kwamba yeye siye Mungu. Lakini vile vile Mtume wa Mwenyezi Mungu akataja ya kwamba Aisha mke wake na yeye ana fadhila zake katika wanawake walimwengu. Faradhiyallahu ta'ala an jamii sayyidati nisa'il alamin, razi za Allah ziwaendee hawa wanawake ambao ni wanawake waliokuwa bora katika wanawake wa ulimwengu. Lakini vile vile Mariamu hakuishia hapo kuweza kusifiwa, bali matokeo ambayo yaliyojitokeza katika maisha yake yamepelekea baadhi ya watu kumpa sifa ya juu kinyume na hii ambayo iliyokusudiwa. Kuna wale ambao wameona ya kwamba ni nabii katika manabii, wale ambao wanaodai ya kwamba mwanamke anaweza kuwa nabii. Lakini tumeashiria huko mwanzo, wako wale ambao wanaomwabudu Mariamu kwa kudai ya kwamba ni mama wa Mungu, na pakawa maombi haswa ya kuonesha ya kwamba Mariamu aweze kuwaruzuku, Mariamu aweze kuwasamehe, Mariamu aweze kuwaletea hikma. Yote haya ni mambo ambayo hayakufundishwa katika mafundisho sahihi. Mariamu ni siddiqa, Mariamu ni mwanamke bora, lakini si Mungu, si mama wa Mungu, wala si katika wale ambao inabidi kuweza kuwaabudu. Kinachostahiki kuabudiwa kwa haki ni yule ambaye aliyeumba mbingu na ardhi peke yake na vinavyopatikana ndani yake, naye ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mariamu ni mwanamke katika wanawake ambao walioweza kutukuzwa na Mungu na wakapewa heshima katika dini ya Kiislamu, kama jinsi wanapatikana wanawake wengine walioweza kupewa heshima katika Uislamu, wakiwemo wanawake ambao Mtume ameweza kuwataja katika sehemu tofauti watano. Khamsu nisai dhakara Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama fadlahunna ala baqi nisai lmuminati, wanawake watano wameweza kutajwa kwa ulimi wa Mtume kuhusu ubora wao zidi ya wanawake wengine. Asia binti Mazahim, Asia mke wa Firauni, wa Maryam ibnatu Imran, Maryamu binti wa Imran ambaye ni mama yake na Isa, wa Khadijatu binti Khuwailidi ambaye ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wa Fatimatu binti Muhammadi, na Fatima binti wa Muhammadi, wa Aishatu binti Abi Bakri radhiyallahu anhunna jamia, na Aisha binti wa Abubakar, Mungu aweze kuwapa razi hao wanawake watano. Kwa hiyo tunakutana ya kwamba wanawake watano wamepewa daraja ya juu kulikoni wanawake wengine. Lakini sasa hili jambo la kamali ambalo tumelizungumza ya kwamba wamekamilika baadhi ya wanawake, maana ya kamali hapa ni nini? Walkamalu almutlaqu, jambo la kamali, kukamilika ambako hakuna kifano, kuna mstahiki tu Mungu. Mungu tu ndiye amekamilika, Mungu tu ndiye ambaye asokuwa na upungufu. Wengine wote katika viumbe vyake wana upungufu.
Kuna mambo ya kibinadamu ambayo yanayomtokea mwanadamu. Unakula chakula, utakwenda chooni. Mungu hawezi kula chakula na hawezi kwenda chooni. Wewe kama vile mwanadamu unaweza ukasahau, lakini Mungu hawezi kusahau. Kwa hiyo yako mambo ambayo yanayomhusu Mungu kiukamilifu, ukamilifu wake hauna dosari. Lakini sisi binadamu tunaweza kufikia daraja ya ukamilifu, lakini ukamilifu ambao ni wa kibinadamu. Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatufanya tuweze kuwa na mapungufu. Hisia ambazo tulizokuwa nazo zinatupelekea wakati mwingine tunaweza kusirika, wakati mwingine tunaweza kufurahi, wakati mwingine tunakuwa na njaa, wakati mwingine tunaweza tukalia na mengineyo ambayo yanayotukumba kama binadamu. Kwa hiyo sisi kama binadamu hatuwezi kufikia kwenye ukamilifu wa moja kwa moja, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ana ukamilifu wa moja kwa moja. Kwa hiyo alkamalu almutlaq inama huwa lillahi ta'ala khaswa, ukamilifu usokuwa na upungufu ni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala shakka anna akmala nawi linsani, baada ya Allah Subhanahu wa Ta'ala walokamilika katika binadamu al-anbiya'u ni mitume wake, thumma yalihimu al-awliya, kisha baada ya hapo ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayani bihim, na hao ambao ni vipenzi vya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni as-siddiqina washuhadai wasalihina, ni wale ambao wamesifika kwa jina la as-siddiqu, wale ambao wamesifika kwa sifa ya shahid, wale wanaokufa kwa kujitoa muhanga kwa ajili ya sheria ya Mungu iweze kutekelezwa, jina la Mungu liweze kutajwa, ukweli ambao Mungu anaotaka uweze kutanda, waswalihina, na wale ambao wanaofanya mema. Wa idha taqarrara hadha faqad qila, ikiwa haya ambayo tumezungumza tayari yamekwisha kuingia katika ubongo wa mwanadamu, ikumbuke ya kwamba kuna yale yangine ambayo yamesemwa, innal kamala almadhkur fil hadithi, kile ambacho kilichoweza kutajwa katika hadithi kama ukamilifu, yani bihi anubuwa, makusudio yake ni utume. Kwa hiyo kuna wale ambao wamenasibisha ile kamali imekuja katika hadithi kwamba ni utume, fayalzamu an takuna Maryamu wa Asiya nabiyataini. Kwa hiyo ikiwa makusudio ya kwamba kilichokusudiwa katika maneno ya mtume kwamba kukamilika kwa Maryamu na kukamilika kwa Asiya maana yake ni utume, kwa hiyo inamaanisha ya kwamba hao ni mitume wawili. Qala al-Qadhi Iyad, amesema Qadhi Iyad, hadha al-hadith yastadillu bihi man yaqulu binubuwati nisai wa nubuwati Asiya wa Maryam. Hadithi hii wako wale ambao wanaoitumia kutaka kudai ya kwamba mwanamke anaweza akawa nabii, na wakasema ya kwamba Maryamu ni nabii na Asiya ni nabii, wal jamhuru ala annahuma laisata nabiyataini, lakini jamhuri ya ulama wanaona ya kwamba makusudio ya hadithi si kuwasema kwamba wenyewe ni manabii, bal huma siddiqatani wa waliyatani min awliyaillah, bali hao ni masidiq wawili na ni vipenzi vya Mungu katika vipenzi vya Mungu. Kwa hiyo hao si manabii, bali malengo ni kwamba wana daraja ya usidiq, na hiyo si daraja iliyokuwa ndogo katika daraja ambazo zinazowahusu wema, kwa sababu huko mwanzo tumesema ya kwamba kuna daraja ya unabii, kuna daraja ya usidiq, kuna daraja ya ushahidi na kuna daraja ya uswalih, ya mtu kuwa swalih. Kwa hiyo kuna nabiyina wasiddiqina washuhadai wasalihuna, hao wote wanazidiana daraja, lakini wote ni viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao amewafadhilisha. Kila mtu na daraja ambayo inayomstahiki. Daraja ya unabii inawahusu wanaume, ama masiddiqina wanaweza wakawa wanawake na wanaweza wakawa wanaume, kama jinsi mashuhada wanaweza wakawa katika wanawake na wanaweza kuwa katika wanaume, kwa sababu hili linaambatana na yule ambaye amekufa kwa ajili ya ukweli ambao Mungu anataka uweze kuzagaa katika ulimwengu. Kwa mujibu hiyo, Maryamu ni siddiqa. Fasayyidatu al-Azra Maryam siddiqa kama wasafaha al-Qur'anu al-Karim bidhalika. Maryamu ni siddiqa kama jinsi Qur'ani imeweza kumsifu hivyo, haithu qala Allahu ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, mal masihu ibn Maryama illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusulu wa ummuhu siddiqa kana ya'kulani at-ta'ama unzur kaifa nubayyinu lahum al-ayati thumma anzur anna yufakun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Suratul Anbiya kwamba Isa mwana wa Maryamu si chochote isipokuwa ni mtume wa Mungu. Kwa hiyo yeye si Mungu wala si katika utatu mtakatifu, bali yeye ni mtume wa Mungu na kabla yake walikuweko mitume. Lakini zaidi ya hapo akasema mama yake aliyemzaa Isa ni Siddiqa. Yeye Isa na mama yake kana yaakulani taama, walikuwa wanakula chakula, wana upungufu wa kibinadamu, wanahisi njaa, wanakula kama jinsi binadamu wengine wanakula, wanashiba na chakula kinafanya kazi baada ya kuingia vilivyoingia katika damu na vile ambavyo vilivyobaki kama vile uchafu inabidi viweze kutoka katika njia ambayo uchafu unatoka kama binadamu wengine. Kwa hiyo haoni maswidi, huyo Mariamu ni siddiqa na mwanaye ni mtume wa Mungu, lakini mwanaye si Mungu wala Mariamu si mama wa Mungu. Hawaabudiwi, anayeabudiwa ni Mungu pekee. Kisha Mungu akasema unzur kaifa nubayinu lahumul ayati thumma nzur anna yufakun, tizama namna tunavyowabainishia aya zetu, kisha tizama namna ambavyo wanavyokengeuka. Wanasema uongo, wanabadilisha, wanasema Mungu alituma mtoto, Mungu alizaa, mama wa Mungu kaza wa kaza. Yote hayo ni mambo ya batili. Mungu anatufahamisha ya kwamba Mariamu ni mama ambaye ni siddiqa na mwanaye ni mtume. Ai, siddiqa maana yake nini? Ai, kathiratu sidiq, mkweli kweli. Waqila sumiyat siddiqa liannaha saddaqat biayati llah. Katika tafsiri al-Baghawi juzu la 3 ukurasa wa 83 pameandikwa ya kwamba Siddiqa amesifiwa hii sifa Mariamu kwa sababu ameweza kukubali aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Wasiddiqu huwa alladhi yusaddiqu bikulli ma jaa min indillah, kwa sababu mtu ambaye anayepewa sifa ya usiddiq ni mtu ambaye anasadikisha kila ambacho kinachotoka kwa Mola wake. Wa yu'minu bihi, anamwamini Mola wake na hivyo ambavyo Mungu anataka aweze kuamini. Walam yukadhibu bishai'i mimma jaahu min Allahi ta'ala, Siddiqi hawezi kukadhibisha chochote kile ambacho kinachotoka kwa Mola wake. Walam yataraddad fi qabulihi wal imanu bihi, hafanyi shaka kukubali kwamba hiki kimetoka kwa Mungu wala hakikutoka kwa Mungu. Moja kwa moja akiambiwa kwamba Mungu ndiye amesema, anakiri moja kwa moja, kama jinsi alivyokuwa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu alipoambiwa ya kwamba unasikia namna anavyosema Muhammad, siku ya jana amesafiri kutoka Maka na kuelekea Palestina. Walipomfahamisha haya mambo unayakubali, akazungumza kama amesema, ninakubali moja kwa moja. Huyo anaponambia kwamba Mungu amesema ninakubali, je, nitashindwa kukubali Habari za kutoka Makka na kuelekea Palestina katika usiku mmoja na kurudi. Kwa hiyo akawa Siddiq. Kile ambacho anachoambiwa ya kwamba Mungu amesema, moja kwa moja anakubali. Na Mariamu anapoambiwa haya ni matakwa ya Mungu, Mungu ndiye ametaka jambo hili liweze kutokea, Mungu ndiye ameamrisha jambo kadhaa, anapokea haya maneno kwa mikono miwili. Wallazina amanu billahi wa rusulihi ulaika humu siddiquna, wale ambao waliomwamini Allah subhanahu wa ta'ala na wakaamini mitume wake, hao ndio wa kweli wa kweli, hao ndio masiddiq. Waqad wasafa alquranu thalathata min alanbiyai bisiddiqina. Qur'ani vile vile ilipokuwa inazungumzia hii sifa ya usiddiq, kuna wale katika manabii iliwataja kwamba ni masiddiq, nao ni Ibrahimu, Yusufu na Idrisa. Hawa Qur'ani ilipokuwa inawazungumzia ilizungumza ya kwamba ni masiddiqina. Ama Ibrahimu alayhi salam faqad laqa muqabila imanihi birabbihi min almashaqqati wa tahaddiyati walfitana ashay alkathir. Ibrahimu mtume wa Mungu ambaye amesifika kwamba ni siddiq, kuamini kwake Mungu kulimletea matatizo mengi katika watu wake. Falam yud'ifuhu shay'u fi sabili alhaq, hapakuwa chochote kile ambacho kilichoweza kumfanya aweze kutetereka. Fastahaqa an yakuna siddiqa, akastahiki kuweza kuwa siddiq. Alitupwa katika moto ili wamchome akiwa hai, hakutetereka. Mfalme wa Misri alitaka kumfanyia mabaya mke wake, lakini Mungu akamstiri, hakutetereka. Kwa hiyo Ibrahimu alipambana mbele ya mfalme, akapambana mbele ya baba yake ili kuweza kuonesha ya kwamba Mungu hakustahiki kuabudiwa ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibrahimu aliambiwa na Mola wake aweze kumchinja mwanaye wa pekee, akatekeleza amri ya Mungu mpaka Allah subhanahu wa ta'ala akamsifu kwamba amemfanya imamu wa ulimwengu. Kwa hiyo huyu ni nabii wa kwanza katika manabii ambao wamepewa sifa ya usiddiq. Nabii mwingine ndani ya Qur'ani ameitwa kwamba ni siddiq ni Yusuf alayhi salam, ambaye vile vile ni katika kizazi cha Nabiullahi Ibrahim, kwa sababu Yusufu ni mtoto wa Yakubu na Yakubu ni mtoto wa Ishaqa na Ishaqa ni mtoto wa Ibrahim. Na ndiye maana mtume wa Mwenyezi Mungu akasema, akamsifu, akaisifu hii familia akisema Alkarimu ibnul Karimu ibnul Karim ibnul Karim Yusufu ibnu Yaqub ibnu Ishaq ibnu Ibrahim, mkarimu ambaye amezaliwa na mkarimu, akazaliwa na mkarimu, akazaliwa na mkarimu ni Yusufu ambaye amezaliwa na Yakubu, na Yakubu naye akazaliwa na Ishaqa, na Ishaqa naye akazaliwa na nani? Na Ibrahim. Kwa hiyo generation nne wote ni mitume wa Mungu, na ndiye maana huko mwanzo tukasema ya kwamba familia ya Ibrahimu imeteuliwa. Hata tukitizama upande wa pili, mtoto mwingine wa Ibrahimu ambaye ni Ismaili aliyetaka kuchinjwa, katika kizazi chake ndipo tunakutana ya kwamba Muhammadi sallallahu alaihi wasallam anapatikana katika kizazi hicho. Kwa hiyo hii ni familia ambayo imebarikiwa kabisa. Kwa hiyo huyu Yusufu ambaye ni mtoto wa Ibrahimu, na yeye amesifiwa kwamba ni Siddiq. Kwa nini? Huyu Yusufu allazi kanat hayatuhu kulluha ana, maisha yake mazima ilikuwa ni kupambana na mitihani, kuanzia katika utoto wake. Ndugu zake waitaka kumuua, wakamtupa katika kisima. Zaidi ya hapo, alipookotwa na wapita njia akauzishwa kama vile mtumwa. Alipowekwa katika nyumba akazingishiwa kwamba alitaka kumzini mwanamke, akatupwa jela na akakaa huko jela muda mrefu.
Lakini pamoja na hivyo hakutetereka, akabaki katika subira, akapewa sifa ya usiddiq. Nabii mwingine ambayo Qur'ani imemsifu kwamba ni Siddiq ni Nabiullahi Idrisa alayhi salam. Lam yuhaddithuna Allahu tafasira anhu, Qur'ani haikutufahamisha mambo kwa urefu yanayoambatana na habari za Nabii Idris, lakini la shaka annahu ana almashaqati wasubati, hakuna shaka kwamba na yeye ameweza kupambana na yale ambayo aliweza kupambana nayo. Watajawaza tahadiyati allati waqafat amamahu fastahaqa wasfa siddiq, akawa ni mwenye kupasi na kushinda hivi ambavyo vilivyoweza kuja katika njia yake na kupambana navyo mpaka akawa ni mwenye kustahiki kupewa sifa ya siddiq. Amma Maryam faqad wasafaha alquranu wasammaha bisiddiqa. Ama mama yetu Maryam ambaye ni mama yake na Isa, ambaye tumesema ya kwamba ni mwanamke ambaye amechaguliwa na Mola wake na kuwekwa kwenye daraja ya juu, amepewa sifa ya usiddiqa. Mathaluha mathalul anbiya alladhina dhukiru sabiqan, mfano wake ni mfano wa mitume ambao wameweza kutajwa hapo mwanzo. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kutusifia hawa wanawake ambao wamepewa sifa ya usiddiq akisema, wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'auna idh qalat rabbi ibni li indaka baytan fil jannati wanajini min fir'auna wa amalihi wanajini min alqaumi adh-dhalimin wa Maryama ibnata Imran allati ahsanat farjaha fanafakhna fihi min ruhina wa saddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Amepiga mfano Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wema wale ambao walioweza kuamini, kama vile mke wa Firauni yule ambaye amesema kumwambia Mungu, nijengee nyumba huko kwako peponi na uweze kuni nusuru na vitimbi vya Firauni na matendo yake, na uniokoe ya Rabbi kutokana na hii kaumu ya madhalimu. Huyu mama yuko anaadhibiwa na Firauni, lakini anachomlilia Mola wake ni ajengewe nyumba huko peponi. Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha ya kwamba huyu mama si mama wa kawaida, huyu ni mama mwenye kuwa na daraja, kwa sababu licha ya kuadhibiwa alijua ya kwamba yuko Mola na huyu Mola atamlipa kutokana na kusimama kwake kidete. Ya Rabbi, nijengee nyumba huko peponi. Maisha ya dunia ni maisha yenye kupita. Firauni atanitesa leo, nitakufa, lakini najua ya kwamba uzima wa milele unapatikana huko kwako. Kwa hiyo huyu ni mwanamke asiokuwa wa kawaida. Lakini zaidi ya hapo, alipotufahamisha Allah subhanahu wa ta'ala kuhusu wema na waaminifu wa kweli, akatupigia mfano kuhusu huyu mke wa Firauni, akaunganisha na mama yetu Mariamu au mama yake na Isa akisema, wa Maryama ibnata Imrana, na Mariamu binti wa Imrana, allati ahsanat farjaha, ambaye utupu wake ameulinda vizuri, hakuupeleka katika uzinzi, hakufanya machafu na yoyote. Fanafakhna fihi min ruhina, tukapulizia roho kutoka kwetu. Wasaddaqat bikalimati rabbiha, akasidikisha maneno ya Mola wake. Wa kutubihi, na akaamini vitabu vya Allah. Wa kanat min alqanitin, akawa ni katika wenye kunyenyekea. Hii ndiyo sifa ya Mariamu, ni siddiqa, ni mwenye kuwa na heshima, ni mwenye kujihifadhi. Naam. Wa kaifa la takunu Maryamu siddiq, vipi Mariamu asiwi katika masiddiqa? Faqad saddaqat bikalimati rabbiha, ameweza kusadikisha maneno ya Mola wake, amri zake akazitekeleza. Saddaqat rasul alladhi arsalahu Allahu ilaiha liyanfukha fi farjiha, amesadiki yule ambaye ametumwa na Mungu aje kupuliza roho katika utupu wake. Liyakuna min hadha nafkhi ghulamu Ismuhu Almasihu Isa ibn Maryam, ili katika kupulizwa kwa jambo hili paweze kutoka emo mtoto ambaye anaitwa kwamba ni Masihi Isa ibnu Maryamu, si ibni wa baba yoyote, bali ni ibni ambaye ananasibishwa kwa mama, kwa sababu hana baba isipokuwa anatokana na mama peke yake. Wa hiya allati saddaqat anna hadha alghulam sayakunu rasula min indillahi libani Israil. Huyu Maryam ndiye amesadikisha na kusema ya kwamba huyu mtoto nimemzaa atakuwa ni mtume kutoka kwa Mungu ili afikishe habari na ujumbe kwa watu wa Israel. Wa hadha alqabula waridha min Maryam bihadhihi almuhimma rabbaniya sayajlibu laha kathira min at-tuhami. Huku kukubali kwa Maryam na kuridhika kuweza kubeba majukumu haya ambayo amepewa na Mola ni jambo ambalo litamletea maudhia mengi na tuhuma nyingi kwa Banu Israili. Wata'nu fi nafsiha, waweze kuituhumu nafsi yake kwamba ni mfanya mabaya. Wa hiya tahiratul afifa, hali ya kwamba maskini yeye si mfanya mabaya, si mzinzi katika wazinzi, bali yeye ni mwanamke ambaye ametahirika, afifa, asiyefanya makosa. Waqad ishtadda dhalika alaiha indama waqa al-amru, hili jambo la kutuhumiwa hali ya kwamba yeye si mfanya mazambi limefanya aweze kusononeka Mariamu. Wa kaifa la tahmilu hamma, na kwa nini asisononeke? Wannasu yanzuruna ilaiha ala annaha imra'atun fasiqatun baghiyu, kwa nini asisononeke na hali ya kwamba watu wote wanamtizama kwa jicho ya kwamba yeye ni malaya, mwanamke ambaye anafanya nini? Jalibatul ar, mwenye kuaibisha familia yake. Jalibatul ar ni ahli baiti urifa bitahara, kwa sababu nyumba yake yote inajulikana ya kwamba ni nyumba ambayo ni ya ukamilifu. Na ndiye maana watu walimwambia, wewe unaleta mtoto asokuwa na baba, wewe ni mzinzi. Maryam, ya ukhta Haruna, ma kana abuka mraa saw wa ma kanat ummuki baghiya, ewe dada yake na Haruna, baba yako hakuwa bwana mbaya, tunamjua kama mcha Mungu, na mama yako hakuwa malaya. Vipi wewe unaleta kitoto kisichokuwa na baba? Yote haya ni mauzi ambayo walimuuzi Banu Israili Maryam, lakini akawa ni mwenye kuvumilia. Kwa hiyo anastahiki kweli kuweza kuwa na sifa ya usiddiq. Alituhumiwa ya kwamba ameleta aibu katika nyumba ya Imrani, nyumba ambayo inajulikana kwamba ni nyumba ya wachamungu, nyumba ya watu ambao waliotwahirika, nyumba ya watu wenye kuwa na elimu, nyumba ya wafanya ibada. Vipi Mariamu wewe unafanya jambo kama vile hili? Lakini Mariamu akawa ni mwenye kuvumilia kwa sababu anakijua kile ambacho alipewa kama majukumu kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo ni kumleta mtoto ambaye atakuja kubadilisha mambo ulimwenguni, mtoto ambaye anakuja kuwa ni nabii katika manabii wa Mungu, mtume ambaye analeta neno ambalo litakalookoa wengi na kuweza kuwapa uzima wa milele. Lakini vile vile mtoto huyo akawa ni mtihani kwa wengi, kwa sababu wengi walidai kwamba ni mtoto wa Mungu na hali ya kwamba si mtoto wa Mungu, walidai kwamba ni Mungu na hali ya kwamba yeye si Mungu, bali yeye ni mtume wa Mungu. Mariamu alipofikiwa na mauzi kama vile haya, alisononeka mpaka kafikia kusema ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya, lau kama kwamba ningekufa miaka mingi iliyopita nikawa nimesahaulika katika akili za watu, haya ambayo amenikumba siku ya leo yasiji kunikumba. Mauzi ambayo watu wangu wananipa, maneno ambayo ninayoambiwa, lau kama kwamba ningekufa zamani nisingeliweza kufikia katika hali kama vile hii. Kwa hiyo aliudhiwa kiasi kikubwa mpaka akatamani angekuwa ni katika wafu, kwa sababu licha ya kuchunga utu wake na kuchunga mwili wake na kujifanya mwanamke ambaye ni mwenye kuwa na sifa ambazo ni za ukamilifu, watu wake hawakuweza kuacha kumweka dosari. Hili jambo lilimuuzi, lakini pamoja na hivyo Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira uliokuwa mzuri, kwa sababu yeye ndiye tayari kisha muinua na kumpa daraja ya kwamba ni bora kulikoni wanawake wengine ambao wanaopatikana katika ulimwengu. Huyu ni Mariamu, mama yake na Isa, mwanamke ambaye asiyekuwa wa kawaida, kwa sababu ni siddiqa katika masiddiqina, ni mwanamke ambaye ni mcha Mungu na Allah subhanahu wa ta'ala amemteua. Maryam aliudhiwa na watu wake, akatuhumiwa na watu wake, lakini Allah lam yansa sayyidata al-Azra, Mungu hakumsahau Maryam, bal kafa rabbu subhanahu hadhihi siddiqa bi an yaj'alaha ashhara imra'ata fi tarikh. Mungu alimpa malipo na malipo yake ni kuweza kumfanya huyu mwanamke aweze kuwa mwanamke mashuhuri katika tarikh. La yajhalu ismaha wa qissataha aktharu ahli al-ardi, watu karibuni wote wa ulimwengu mzima wakati wa sasa wanajua habari za kuhusu mwanamke huyu, mwanamke ambaye asiyekuwa wa kawaida. Kaifa la tusafu sayyidatu Maryama bisiddiq, vipi asiwe siddiqa na kupewa huu mkafa kutoka kwa Mungu? Wakad anjabat kalimat Allah, na hali ya kwamba amezaa mtoto anayesifika kwamba ni neno la Mungu. Wa ayu sidqi a'zamu min kalimati Allah, na ukweli ulioje zaidi ya ukweli ambao unaotoka kwa Mungu, maneno ya Mungu. Wa hal ya'ti sidq min ghairi sadiqin au siddiqa, je, ukweli unapatikana kweli bila kumpata yule ambaye ni msema kweli mwanaume au msema kweli mwanamke? Bila shaka tunaposema ya kwamba kuna ukweli, yuko msema kweli, na huyu msema kweli katika mambo kama vile haya, katika sifa kama vile hii, na katika maukifu kama vile hii ni Maryam. Famaza tarattaba ala istifai Maryam wa ikhtiyariha, ni kipi ambacho kilichoambatanishwa na kuchaguliwa Maryamu? Ni kipi ambacho kilichoambatanishwa na hii heshima ambayo Maryam aliweza kupewa na Mola wake? Alaiha an tuqabila hadha alistifaa bishukr. Maryam, hili jambo la kuchaguliwa ilibidi aweze kulishukuru. Wa shukruha yakunu bil iksari min alqunuti wal ibada, na kushukuru kwake ni kusali kwa wingi, kumnyenyekea Mungu kwa wingi na kumwabudu kwa wingi. Na wewe binadamu utakapochaguliwa na Mungu kupewa kile ambacho watu wengine hawakupewa, mshukuru Mungu kwa kumwabudu na kufanya yale ambayo aliyokuamrisha, ili kweli uonekane ya kwamba wewe ni tofauti na wengine. Mariamu alichaguliwa akawa ni mwema zaidi ya wengine. Walihadha qalat laha almalaika, na hii ndiyo sababu tunakutana ya kwamba malaika wamesema kumwambia, ya Mariamu kunuti lirabbiki wasjudi warkai ma'arrakiin, ewe Mariamu, nyenyekea Mola wako, sujudu kwa wingi na urukuu pamoja na wenye kurukuu. Walqunutu huwa idamatu taati ma'al khushu'i, kunuti ni kufanya nini? Ni kuwa katika utiifu wa kuendelea na unyenyekevu wa kuendelea. Wal istimraru ala dhalika, na kubaki katika hali kama vile hiyo. Wal ikhlasu fil ibadati wal khuduu lillahi, na kuweza kufanya mambo yako yote kwa ikhlasi, sio kwa kujionyesha wala kutaka sifa kwa fulani, bali yote unayafanya kwa ajili ya Mola wako, unamnyenyekea yeye. Haumnyenyekei kwa sababu uweze kusifiwa ya kwamba wewe ni mnyenyekevu, bali unamnyenyekea Mola wako kwa sababu wewe unataka yeye aone kwamba unafanya yale ambayo anayokuamrisha. Wasujudu warukuu maarufani, kusujudu na kurukuu ambako kunakozungumzwa kama amri amepewa Maryam, ni jambo lilokuwa maarufu kwetu, kwa sababu katika ibada zetu kuna jambo la kurukuu na kuna jambo la kusujudu.
Kwa nini yametajwa haya mambo? Biitibarihima rukunaini min arkani swala, yametajwa haya mambo kwa sababu ni nguzo mbili ambazo zinazopatikana katika sala tunazozisali. Wa yuhtamalu an yakuna almuradu min dhalika kulluhu al-amru bisala, lakini vile vile maana yake kuambiwa Maryam rukuu au kuambiwa Maryam sujudu ni kuambiwa sali, illa annahu amru bisalati bidhikri ahami arkaniha, lakini amri hii ya sala imeamrishwa kwa kuweza kutaja nguzo mbili zilizokuwa muhimu katika sala, mubalaghatan fi ijabi almuhafadhati alaiha. Kwa nini? Kama vile mubalagha wa kuonesha namna ambavyo anaamrishwa kuweza kuhifadhi sala yake. Katika lugha kuna kitu ambacho kinachoitwa katika ilmu ya balagha itlaqul juz'i wa iradati lkull, mtu kuzungumza kipande cha kitu na hali ya kwamba anakusudia kitu kamili, na wakati mwingine anaweza akazungumza kitu kamili na hali ya kwamba anachokikusudia ni kimoja. Kwa hiyo Mungu anaweza kuwa ametaja kurukuu na kusujudu, lakini haijamaanisha ya kwamba Mariamu ni mwenye kurukuu peke yake na kusujudu, hatosimama na kufanya yengine ambayo yanayoambatana na sala, bali ameamrishwa aweze kusali, lakini paka nguzo mbili tu katika nguzo zote ambazo zinazopatikana katika sala. Inamaanisha ya kwamba ameamrishwa nguzo zote za sala aweze kusali sala kamilifu, lakini kwa kutaja mambo mawili ambayo yaliyokuwa muhimu katika sala. Wa hikmatu taqdimi sujudi ala rukui, vile vile katika faida ambayo tunayopata hapa, hikma ya kuweza kutanguliza sijida kwenye rukuu kama ilivyokuja katika aya, lianna sujud harakatu amaliyatu tumathilu ghayata alqunuti, ni kwa sababu kusujudu ni jambo ambalo mtu analifanya na linaonesha ya kwamba huyu ni mnyenyekevu kabisa. Maana yake hakuna sehemu ambayo binadamu anaonekana ya kwamba amenyenyekea sana kama wakati akiwa kwenye sijida. Kwa hiyo ikatangulizwa mbele ya rukuu. Falinsanu indama yasjudu, mwanadamu pindi anaposujudu, wayadau jabhatahu ala al-ardi, akauweka uso wake chini, wayunaji rabbahu bikhushui, akamnadia Mola wake, akamnongoneza Mola wake huku amenyenyekea, yakunu qanitan khashian khadiya, mwanadamu huyo anakuwa si katika hali ya kawaida, anakuwa ni katika kunuti, anakuwa katika khushuu na katika khuduu, kwa maana ya kwamba anakuwa amenyenyekea, anakuwa amejishusha, anakuwa anaonesha udhalili wake mbele ya kile ambacho yuko anakiabudu. Wakila, lakini vile vile katika faida katika jambo hili imesemekana taqdimu sujud ala rukui liannahu kana kadhalika fi shariatihim. Inawezekana katika sheria ya Banu Israili walikuwa wakitanguliza jambo la kusujudu kabla ya kurukuu. Imekuja hivyo katika tafsiru al-Baghawi, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mjuzi zaidi. Walmulahadhu anna ta'bira jaa bisigha warkai ma'arakin. Ukitizama aya utakutana ya kwamba aya imesema rukuu wewe Mariamu pamoja na wenye kurukuu. Faabara bijam'i almudhakkari salimi. Hapa hawa wenye kurukuu si wanawake waliotajwa, bali wametajwa kwa wingi kama vile ameambatanishwa na wanawake na wanaume wenye kusali. Walam yuabir bijam'i almuannathi, haikuja kwa taabiri ya kuonesha ya kwamba hao ambao wanaosali ni wanawake. Falam yakul ma'arakiati, hakusema rukuu pamoja na wenye kurukuu wanawake. Wa hadha mithlu qauluhu ta'ala fi sanai ala Maryam, hili ni mfano wa pale ambapo Maryamu alipoweza kusifiwa na Mola wake kwa kusema wasaddaqat bikalimati rabbiha wa kutubihi wa kanat min alqanitin. Mungu aliweza kuzungumza ya kwamba Maryamu alikubali maneno kutoka kwa Mola wake na akasadikisha vitabu ambavyo vilivyotoka kwa Mola wake Lakini pamoja na hapo akasema ya kwamba yuko pamoja na wale ambao wanaonyenyekea, wanaume kwa wanawake. Kwa hiyo pakaja vile vile jamu almudhakkari kuonesha ya kwamba Mariamu yuko pamoja na hawa wanyenyekevu ambao inawezekana wakawa ni wanaume. Walam yaqul min alqanitati, haikuja kwa sigha ya muannathi kusema kwamba ni qanitati. Walaalla dhikru alqanitina warrakiina bisighati almudhakkari min babi taghrib, huenda sababu ya kutaja kwa sigha hii ni mimbabi taghrib, kama jinsi katika ada ya watu huwa wanatumia haya maneno kusema ya kwamba jambo, lakini hili jambo linawahusu watu wote moja kwa moja, hapatumiki swigha ya kike, panakuja swigha ya kiume. Walam yaqul maarakiati, na ndiye maana hakusema maarakiati, liyakuna amma wa ashmala, ili iweze kujumulishwa kwa watu wote, kwa sababu angesema rakiati au kanitati, maana yake wangekuwa ni wanawake peke yake, wanaume hili lingekuwa halikuwagusi. Fa innahu yadkhulu fihi rijalu wan nisau, kwa hiyo kwa swigha ambayo iliyokuja panaingia wanaume na wanawake, kwamba wanaweza kuwa ni makanitina au rakiina. Waqila maanahu ma'al musallina fil jamaa, vile vile maana yake ni kwamba ewe Maryam musali na watu ambao wanaojumuika katika kusali. Walaalla hadha yattafiqu ma alhayati allati ashatha Maryam, huenda yote haya ambayo tumeyazungumzia yanawafikiana na maisha ambayo Maryamu ameweza kuishi. Indama kanat fi kafalati Zakaria alayhi salam, pindi alipokuwa amelelewa na Nabii Zakaria. Wa malabidina alqanitina arrakiina fi salihina, wa malabidina alqanitina arrakiina min as-salihina, vile vile pindi alipokuwa anashiriki ibada akiwa pamoja na wenye kumwabudu Mungu na wenye kunyenyekea kwa wingi na kurukuu kwa wingi katika wale wema ambao waliokuwa wanajumuika katika nyumba ya Baitul Maqdis ili kuweza kumtukuza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama yatanasabu hadha ma hayatiha alkhasa, vile vile jambo hili linaambatana na maisha yake ya kipekee. Indama anjabati ibnaha Isa min ghairi ab, pindi alipomzaa mwanaye Isa bila kuwa na baba. Wa haithu lam taqtarinu birajulin, hakuweza kuolewa na yoyote wala kumzini yoyote. Wala mtumaris hayataha biitibariha imraatun wa zauja lirajuli, maisha yake yalikuwa ni ya kipekee bila kuishi chini ya mtu ambaye anaitwa kwamba ni mume. Takalifu listifai, kuteuliwa kwa Mariamu ni jambo la kumpa heshima, lakini hili jambo linakwenda vile vile na majukumu ambayo anayopewa. Mungu anaweza kukuteua, lakini vile vile kila unapopewa sehemu ambayo iliyokuwa kubwa, na majukumu yako yanakuwa makubwa. Kama jinsi ukipewa sehemu ya kuwa mfalme, wewe majukumu yako yanakuwa ni makubwa na maulizo yanakuwa ni mengi, na yale ambayo inabidi uweze kutekeleza yanakuwa si mambo ya kawaida. Vile vile Mariam ameteuliwa, na huku kuteuliwa kuna kuja na takalifu. Laqad nazalat almalaikatu minas samai bikhabari alistifai, malaika walikuja kutoka mbinguni wanamletea habari Mariam wakimwambia wewe umeteuliwa. Thumma haddadat takalifa alistifai, kisha wakamwambia maadama wewe umeteuliwa na Mungu umelazimishwa kufanya kadha wa kadha. Mungu anasema wa idh qalat almalaikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wastafaki ala nisa'il alamin, ewe Maryamu, Mungu amekuchagua na amekutahirisha na akakufanya kwamba wewe ni bora kulikoni wanawake wa ulimwengu. Hii ni huku ni kuchaguliwa. Sasa inabidi ufanye nini? Inabidi uwe 1, 2, 3. Ya Maryamu ukunuti li rabbiki wasjudi warkai ma'arakin. Kwa hiyo baada ya kwamba umeteuliwa na ukawa bora katika wanawake walimwenguni, Mungu amekupa takalifu za kwamba inabidi uweze kuwa mnyenyekevu zaidi, uweze kumshukuru kwa kusujudu zaidi na kurukuu zaidi. Fil ayati kathiru min almu'tayati almuhimma, katika hii aya tunakutana ya kwamba kuna mambo mengi ya muhimu ya kuweza kutizama. Falinataamal ma jaa fiha ala nahwi tali, hebu tutizame haya ambayo yaliyokuja kwa mfumo huu ufuatao. Wa idh qalat almalaikatu ya Maryam, pindi malaika waliposema ewe Maryam. Hadha alkhitabu yadullu ala umuri idda minha, haya maneno yanaashiria kwamba kuna mambo kadhaa. Jambo la kwanza, al-amru al-awwal, jambo la kwanza, anna sayyidata al-azra Maryam kanat tatawasalu ma samai bi khitabi al-malaika, ni kwamba ujumbe ulikuwa unamshukia malaika, unamshukia Maryamu kutoka mbinguni na unaletwa na malaika. Kwa hiyo ni kwamba Maryamu alikuwa ana mawasiliano ya ardhini na mbinguni. Maana yake ujumbe unatoka kwa Mungu unakuja special kwa Mariam kupitia nani? Kupitia malaika. Wanazungumza, Mungu amesema kaza kukwambia we Mariam. Wal amru thani, na jambo la pili, anna majmua min almalaikati hiya allati khatabat Maryam. Tunaona ya kwamba katika khitabu hii malaika ambao waliokuja si mmoja, bali ni malaika wengi. Walaisa malakan wahida, si malaika mmoja ndiye alikuja kwa Mariamu na kusema, bali mu Qur'an inatuambia wa malaika walikuja. Wa hadha yadullu ala tanawwu alkhitab, hii ni dalili ya kuonesha ya kwamba habari zilikuwa zinakuja mara kwa mara. Wa anna alkhitaba lam yakun maratan wahida, hii inaonesha ya kwamba kusemezwa na malaika haikuwa tu ni jambo lilitokea mara moja, bali ni jambo limetokea mara kadhaa. Wal amru thalith, na jambo la tatu, inna almalaika tanazzalat ala Maryama biiddati khitabati, malaika waiteremka kwa Maryamu wakaleta maujumbe mengi. Wa hiya khitabu listifai, moja, ujumbe wa kwamba Maryamu ameteuliwa. Wa khitabu tathiri, ujumbe wa kusema ya kwamba Maryamu ametoharishwa. Wa khitabu alqanuti, na ujumbe wa kumwambia ya kwamba inabidi aweze kuwa mnyenyekevu. Wa khitabu sujudi, ujumbe wa kumwambia aweze kuwa ni mwenye kusujudu. Wa khitabu rukui, na ujumbe wa kumwambia aweze kurukuu. Hinaha nudriku shadidul ihtimami rabbani, wakati huo tunapoyatizama haya mambo katika picha kama vile hii, tunaona ya kwamba Mungu alifanya ihtimamu kuhusu huyu mwanamke, alijihimiza na huyu mwanamke, akamtumia wa malaika katika nyakati tofauti na kumpatia majukumu tofauti na kumpatia kufadhilishwa dhidi ya wanawake wengine katika mambo ametofautiana nao kwa mara tofauti. Wa adhimu linayati lilahiyati bima yaati bihi Isa, lakini vile vile hili ni jambo ambalo inaloashiria kwamba Mungu anafanya ihtimamu kuhusu huyu mwanamke kutokana na kile ambacho kitakachotokea baadaye kwa huyu mwanamke, nao ni ujio wa Isa ibn Maryam. Naam, fakullu hadhihi linaya lam takun li Maryam ala wajhi tahdid, mambo yote haya hayakuwa kwa ajili ya Maryamu peke yake, bali hiya li sayyidati al-Azra'i wa ibniha Isa al-Masihi. Haya mambo yamefanywa ihtimamu kwa Maryamu, lakini anajumuishwa ndani yake na mwanaye Isa ibn Maryam. Kwa nini? Kwa sababu hili jambo la kumwandaa Maryamu na kumpatia majukumu haya ni lile ambayo itakalompelekea kumfanyia maandalizi ya kukipokea kile ambacho kitakachokuja baadaye, naye ni mtoto ambaye inabidi aje kuwa mtume kwa Banu Israili, mtoto ambaye atabashiria kwamba kuna ujio wa nani? Wa Mtume Muhammadi, mtoto ambaye atakayepewa kitabu, kitabu kilichojaa nuru na uongofu, kitabu ambacho mwenye kukifata atakuwa ni mwenye kupata uzima wa milele, kitabu ambacho mwenye kukifata atakuwa ni mwenye kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Huyu mtoto yule ambaye atakayekengeuka mafundisho yake, akenda kinyume na kile ambacho Mungu ameamrisha, akenda kinyume na kile ambacho Mungu anataka, huyo atakuwa amejiandalia makubwa. Kwa hiyo Mungu amefanya ihtimamu kubwa kwa Maryam kwa kumwandaa na kumtaharisha na kumpa majukumu ya kuwa mnyenyekevu ili kuandaa mazingira ya ujio wa Isa ibnu Maryam. Tuishie hapa siku ya leo tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kile ambacho tumesema kikapatia haki kama alivyotaka haki iweze kufika, atulipe kwa fadhila zake na huruma wake, sisi wazungumzaji na nyinyi wasikilizaji, na kile ambacho tumekosea katika kufikisha atusamehe kwa mapungufu ambayo tuliokuwa nayo ya kibinadamu na uchache wa elimu, kwa sababu yeye ni Mungu wa kusamehe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.